Naam, na karibu kwenye awamu ya pili mtazamaji ya taarifa zetu za kila siku Ijumaa TV47 Wikendi. Kama nilivyokuwa nimekuahidi, basi hii leo tunachambua na kuzamia mila na tamaduni za Wanubian, au sijui niseme Wanubi. Karibuni sana kwenye studio za TV47. Nilivyokuwa nimewatambulisha wageni wangu, aidha mtazamaji, tumepata mwingine wanaambia kwamba umuhimu wake katika mazungumzo haya ni kuwasilisha jinsi mwanamke wa Kinubi huonekana katika jamii hii. Karibu tena. Basi karibu nami mtazamaji ni Zubeida Jumin. Kando yake ni Halil Kafe, huyu ni katibu mkuu katika mradi wa Jedid Teriga Teina. Aidha mtazamaji, niko naye meneja wa mradi huu ambaye ni Ridwan Haidar na pia mtazamaji Mohamed Hassan ambaye ni mwenyekiti wa NUSO. Karibuni sana. Mwanzo nianze na mwenyekiti wa NUSO, Nubian University Students Organization. Mwanzo, Mnubi ni nani na Mnubi anatokea wapi na nafasi yake katika taifa la Kenya hivi tukizungumza ni gani?
Mnubi, tumetoka katika Egypt. We're from Egypt, southern area of southern region of Egypt. We are a mixture of different cultures coming together to form the Nubi. We find like we have certain people from Egypt, we have people from Sudan, we have tribes from Congo, all come together to form the tribe Nubi. And who is a Nubian? A Nubi is a resilient person who, we are soldiers actually. Our heritage shows us as, presents us as soldiers who came to Kenya through the KAR, King's African Rifles. We were soldiers of the British Army. We came to Kenya, we were to help them. And afterwards, we settled in Kibra, in the area of Kibra.
Aha.
And later on, we joined the Kenya forces to fight for independence of Kenya. Yes.
Hivi naomba kupata maelezo ya ambapo Zubeida ameketi. Zubeida, unaweza kuzungumza nasi? Aha. Naambiwa kwamba bado sauti sawa, basi mtaeleza kwa niaba yake. Zubeida anaona amekalia mkeka, hiki kidude sijui ni nini, mavazi yake hivi, na labda hizi ndizo tamaduni, labda wakati mna kikao katika jamii yenu ya kwamba mwanamke anaketi kwenye mkeka wakati wa mazungumzo, au hili linaashiria nini? Kwa nini mkamweka hapa?
Okay. Yeye tumemweka ameketi hapo hivi. Basically to present like, the Nubian artifacts, because hizi ni vitu ambazo zinatengenezwa na wanawake. Hii mkeka haikaliwi ati na wanawake peke yake.
Aha.
Ni sehemu ya kila mtu ya kuketi, na si kuketi peke yake. Inatumika hata kuswalia, na pia wakati tuko na kifo kama Wanubi, baada mfu ameshaoshwa, anafunikwa na hii, inatumika kumsindikiza kumpeleka kaburini, ambao wakati atatolewa and then aekwe kwa kaburi yake. Yeah.
Hiki nacho?
Okay, hiki inaitwa kuta, alafu chini yake iko na tabaga.
Labda anaweza kutuonesha.
Yeah.
Aha.
So hiyo ya juu ni kuta, hii ya chini ni tabaga. Hii tabaga inatumika kuwekewa vyakula.
Aha.
Inatumika kuweka vyakula, alafu inafunikwa na hiyo kuta. Hiyo kuta inaweka hiyo chakula ndani ikuwe moto, yani isipoteze hiyo joto yake, na pia inazuia madudu na nini kuingia kwa hiyo chakula.
Ehe.
So kwa mfano kama mme ako kazini, mke ako nyumbani, ameshaandaa chakula, anaweka tu hapo hivi kwa kuta, alafu anafunikia juu. So si lazima hotpot na hizo vitu. Akishaweka tu hiyo kuta inasaidia chakula haikui baridi. Yes.
Hivi ndivyo mnaandaa chakula kila siku katika kila boma la Mnubi?
Naam.
Even in the modernized homes.
Yes.
Ah.
Yes.
Basi nije kwako, si nyamaze sana. Kafe. Hafe, mnatumia lugha gani yenu ya msingi ya mazungumzo, na labda Wanubi ni wangapi katika taifa la Kenya? Mlianza kufika lini katika taifa hili? Halafu mmekuwa mkitagusana vipi na tamaduni zenu ni tofauti kwa njia gani na za wengine? Kwa sababu nilipomwona mwanzo kilichonijia kwa akili ni lile kabila la Gabra na wale Kushites. Kidogo mavazi yanaenda kufanana, nini tofauti?
Kwanza kabisa Kabila ya Wanubi ndo kabila pekee ambayo iko duniani. Hakuna kwingine utapata kuna Wanubi. Kuna tofauti ya Wanubi ambao wako Egypt, wale walikuwa kwa Nubia, na kuna hawa Wanubi ambao tuko East Africa. Kwa sasa hivi utatukuta Uganda na Kenya.
Mhm.
Tanzania wale Wanubi ambao walikuwa pale wamejisahau, yani wamesahau culture kabisa. So utapata hapa Kenya na Uganda ndo hawa Wanubi ambao tuko wengi pale.
Mhm.
So kuanzia kule 1800s, kwanza huko kwa during the Berlin Conference walipofanya petition for Africa, hizo nani European powers walifanya nini?
Mhm. Mhm.
Walikuwa wana distribute hizo nchi ili wafanye nini? Ili wa exploit for their own benefit. So walikuwa wanahitaji kupata majeshi zaidi.
Mhm.
Vile walitaka majeshi zaidi, hapo sasa ndo wakakuja wakaenda Southern Sudan na Southern Egypt, wakapata kabila tofauti tofauti. Kuna zile Shuluk, Dinka, Kakwa, Mundu, kabila nyingi sana wakazichukua wakawa enroll katika nani? Katika the army ya Anglo-Egyptian Army.
Mhm.
Alafu hao wakatumika kufanya nini? Kufanya administrative services kama hiyo security and things like that.
Mhm.
But later on, fast forward 1800s mwisho mwisho, hao majeshi Wanubi walitumika na the British East African Company kuja kufanya nini? Kuja kufanya security services huku Kenya. So walikuwa wanatumika na wakoloni kufanya kazi kama hiyo, ndio hivyo ndo Wanubi walijikuta pale. So hao walikuwa ni kabila tofauti kabisa, lakini sana they are now a conglomerate of a very, very diverse tribes.
Mm.
Along the way wakasahau nani? Wakasahau culture yao na mahali ambao wametoka.
Mhm.
Wakakuwa influenced by Islam. Most of them now embraced Islam. Actually 100% of them embraced Islam and now wakaingiza the Islamic traditions, na hapo ndo culture mpya ilitokea.
Mhm.
Walisahau foundation yao mahali wametoka, ikachipuka kabila mpya inaitwa Nubi.
Mhm.
Sasa hiyo Nubi ni constitution ya so many tribes yenye imekuja pamoja wakatengeneza Nubi. Hao Nubi sasa ndo wakakuja wakati hao British walitumia Wanubi, baadaye baada ya World War I, World War II, walijoin King African Rifles, actually like the first Kenyan army.
Aha. Mhm.
Baadaye sasa hao army baada ya kumaliza World War wali request kurudi wapi? Kurudi nyumbani Sudan na kwinginepo.
Mhm.
Lakini British wakaona for two reasons. Number one, wakasema we might need you again, tunaweza wahitaji, so tunataka mkuwe karibu.
Mhm.
Ya pili ni the fact that nyinyi mmekuwa absent from home for so long, you cannot go back and be accommodated like normal.
Mhm.
So they gave them Kibra. They gave them Kibra. It was a large tract of land by then. Wakapatiwa ndo wakakuwa wanaketi pale, ndo mpaka Wanubi mpaka wa leo wamekuwa wanakaa pale Kibra.
Mhm.
Idadi ya Wanubi ni kubwa sana na wamezunguka, wako, they distributed across the country in so many areas.
Mhm. Mhm. Lugha yenu ya msingi ya mazungumzo na labda ehe,
Lugha yetu ni Kinubi na ni kama broken Arabic.
tufunze kidogo labda salamu.
Salamu, sisi tumeingiana na nani ya Uislamu. So salamu yetu assalamu alaikum kwanza, wa alaikum salam.
Aha.
Alafu kuna salamu ya asubuhi.
Mhm.
Tasba kefin.
Mhm.
Yani umeamkaje?
Taspa kefen.
Tasba kefin, aiwa.
Ehe.
Unasema anas baseme, nimeamka vizuri.
Mhm. Anas pasemi. Ehe.
Alafu pia kuna ya jioni. Tagelu kefin.
Ehe.
Ama tagelu, unasema ana gelu. Ama aiwa.
Tupeleke polepole ufunze mtazamaji wetu hiyo ya jioni. Ehe.
Sasa ya jioni tagelu kefin.
Ya jioni. Ehe, tage lukefin.
Yeah.
Ehe.
Yani ndoa kwa Kiarabu ile kaif. Tagelu kefin.
Mhm.
Yani umeshindaje?
Aha, tage lukefin.
Nasema ana gelu seme, yani mimi nimeshinda vizuri.
Naam. Ehe. Na ile ambayo sisi wote tunapenda na kupenda, labda unataka kumwambia binti ama umekaribia kuoleka, how do you say unapenda mtu?
Ana ibita.
Anaye?
Mimi nakupenda. Ana ibita.
Anayebita. Ehe.
Ana ibita. Mimi nakupenda.
Ehe, inaonekana mwelekezi wangu ni Mnubi. Sijui kama
Ana ibita, ana ibita.
Ai, na labda uongozi katika taifa la Kenya kuna Mnubi yoyote ambaye yuko katika nafasi ya uongozi?
Unfortunately, kwa huzuni, hatuko kwa any political or governance position kwa nchi kwa sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Lakini tulishawahi kuwa na Nubian MP kitambo kidogo, alikuwa anaitwa Honorable Eunice Ali, lakini hiyo ni kitambo.
Naam. Kitambo wapi huko?
Huko Kibra, alikuwa ni MP wa Kibra.
Ehe.
Alikuwa Honorable Yunus Ali.
Mwaka upi huo? Ehe.
Ilikuwa ni mwaka gani?
1960s.
1960s huko.
Ehe.
Mpaka hapo ndo mwisho, tukakuja tukakuwa na MCA mbili tatu, lakini saizi hatuna any political leadership.
Leader, okay. In any way mnahisi ya kwamba mnatengwa kwa sababu ya hiyo ama iko sawa as long as wengine wanaongoza, mnahisi mko nyumbani?
Unfortunately, kwa sababu ya vile system yetu ya nchi iko, vile tunaishi kwa hali ya ukabila na mambo kama nepotism pia ni vitu ambazo zinafanyika kwa sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Kila mtu anaona interest ya kabila lake na mahali ametoka.
Mhm.
So mara nyingi mkiwa nyinyi ni wachache na hamna any representation, inakuwa ni ngumu nyinyi kufanya nini, kuwasilishwa nani ombi lenyu ama kusaidika.
Mhm.
Na pia the fact that kama Nubians hatujapata mpaka leo kukuwa recognized kama a tribe in Kenya, unfortunately, pia ni one of the reasons pia inachangia sisi kukuwa nani isolated, hatusaidiki sana.
Mhm. Mhm.
So kwa hivyo hata kwa hiyo marginalized as a tribe here bado hatuko recognized, we have not been given a number.
Mhm. Like, Wakenya wanatambua Wanubi sana kwa sababu ya tabia zao za kukaribisha watu. Wanasema kwamba Wanubi ni watu ambao ukipatana naye atakukaribisha.
Aiwa.
Kama unahitaji usaidizi atakusaidia. Ni wale watu ambao ukipata nao kwa barabara, labda unataka kupatia maelekezo ya barabara, you're very kind people. Labda ni mhusishe Ridwan. Kwa nini watu wanawataja hivi?
Kwa sababu ni mojawapo ya tabia ambazo kwamba ziko ndani ya mila yetu na desturi yetu.
Mhm.
Kuanzia mtu akiwa mdogo anafundishwa kukuwa mkarimu, anafundishwa kukaribisha watu, anafundishwa ya kuwa chochote ambao kwamba uko nao ndani ya mfuko si yako peke yako, bali unafaa kugawanya na wale ambao kwamba watahitaji.
Mhm.
Kwa hivyo it is part of our culture, ni part ya desturi yetu na mila yetu kukuwa watu watulivu. Mnubi si mtu wa fujo, wa kurukaruka.
Mhm.
Mnubi si mtu ambaye kwamba ni mchoyo, ambaye kwamba anabania vitu, ni mtu wa kugawa na mtu ambaye kwamba tunafundishwa, tunaambiwa live and let live.
Naam.
Unaishi na unaacha wenzako pia waishi.
Aha. Pia tumewaona kwenye hafla tofauti tofauti, sherehe za mazishi, za harusi, watoto wakizaliwa na mavazi. Tuanze ya msichana, ni mavazi ya kipekee sana, labda tofauti ya mavazi haya na mavazi mengine, na labda mkitueleza huu mtandio unaashiria nini kwa mfano wake. Naona kuna kidude huku mbele alafu sasa unaanguka hivi, sasa labda unaashiria nini hivi? Asante.
Umuuliza Ridwan?
Wacha Hasani atujibu.
Ridwan?
Okay.
Okay.
So hii mavazi kuna nini tofauti tofauti. Ukiangalia juu ako na mtandio, kwa sababu katika mila ya Kiislamu lazima mwanamke afanye nini?
Naam.
Ajitande. Na inasemekana paka nywele ni uchi wa mwanamke, so haifai kuonekana, lazima akuwe amefanya nini? Akuwe ameifunika vizuri.
Kwa hivyo amevalia mtandio kwa sababu ya yeye ni Muislamu, si kwa sababu yeye ni Mnubi.
Naam.
Aha.
Yes.
Naam.
Because okay, Mnubi ni Muislamu.
Mhm.
So values zetu, principles zetu mingi unapata inaendana na values za Kiislamu.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Ukipata, inasemekana ukipata Mnubi ambayo si Muislamu, huyo si Mnubi, bali Wanubi ni Waislamu.
Aha.
Yes.
Wanubi wote dini yao ni Kiislamu.
Kiislamu 100%.
Aha. Naam.
Yes.
Mm.
And then ukiangalia kuna hii ya juu ambayo imetupa paka chini, imekuja paka chini. Hiyo ni tob, inaitwa tob. Hiyo ni ya kumfunika, imefunika kifua vizuri paka juu.
Ehe.
Unaona? And then kuna ya chini, gurbaba, ambayo iko na rangi tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Hii inaashiria kwamba the Nubian culture is a very colorful tribe. It's a very colorful culture.
Mhm.
So hii yote iko na maana yake, inaashiria kitu kwa mila ya Kinubi.
Mm.
Yes.
Labda tuangazie hizo ngazi zote na hatua za maisha katika tamaduni ya Kinubi. Kwa mfano kuna mtiririko fulani, kwa mfano kama tuna jamii ya Gikuyu, mtoto akifikisha miaka 2 au miaka 3 anaenda kwenye ubatizo. Akifikisha umri wa miaka 12 mtoto wa kiume basi ndio anafanyiwa kutahiriwa. Alafu akifikisha bila shaka miaka 18 basi huyu mtoto wa kiume amekomaa. Katika tamaduni za Kinubi, msuko wake uko vipi wa jinsi nyinyi mnaishi? At what point ndio mtoto mnasema kwamba ni wakati wa kumbatiza ama ni wakati wa kumdedicate?
So kwa huyo mtiririko ambao umetaja, Wanubi, vile nilisema, wakitengeneza hiyo tribe mpya, One of the main influencers wa hii new tribe walikuwa ni Islamic tradition.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo culture yetu ya vile mtoto kuanzia chini kwenda juu kulingana na zile terebia na nini za Kiislamu. Lakini ile wakati mtoto anakuwa mkubwa mkubwa kidogo, amebaleghe, sasa hivyo tunafuata bado mila ya Kiislamu, anatenganishwa halali na wenzake, hata msichana halali na msichana, anawekwa kwingine, watumie blanketi moja, kijana pia anatengwa.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna hiyo sasa, wazazi wanachukua jukumu, wasichana wanakaa na wamama kama tu hivyo culture yetu ya Kiafrika, wamama wanakaa na mama anakaa na wasichana wake, anawafunza mila, terebia, adabu ya Kinubi, vile unafaa utembee ukiwa na wanaume unafanyaje, yani terebia yako yote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaume pia wanakaa na vijana na wanawafunza hiyo mila na desturi yetu ya Kinubi, na ndio hivyo wanakuwa wakikuwa wakubwa.
Mhm. Naam.
Kama unaona kuna vile how a woman, a Nubian woman walks, unatembea with, you know, unatembea na ustaarabu fulani, unaona.
Ehe.
Kama mfano unaona yeye na baba yake akipanda pikipiki tutashtuka, kwa sababu hii ni mavazi ya heshima bana.
Mhm. Ah. Ehe. Ehe.
Kuna adabu fulani akionwa heshima ya nyumbani, heshima kubwa sana, kwa sababu amevaa, hata hawezi kufanya vitu zingine akiwa amevaa na hiyo adabu.
Usimwone juu ya pikipiki. Ehe. Ehe.
Na hii yenye nimevaa hii inaitwa tarbush.
Ehe. Ehe.
Hii ndo wanaume wanavaa kama kofia, lakini kwa sababu tulikuwa influenced na the British, most of the time tulikuwa tuna wear suits, unapiga suit na tarbush.
Ehe. Mhm. Hata nashangaa kwa nini hamjavalia kanzu? Huwa naona Bilimia hapa Mbaruk kila siku ya Ijumaa amevalia kanzu.
Mavazi yetu kwa wanaume ni mbili.
Ehe.
Ya kwanza kuna ile inayojulikana kama jelebia, ambayo kwamba ni kanzu ambayo kwamba tunavaa, na ya pili ni suti.
Ehe.
Mnubi kawaida, hata si tumepoteza mila yetu kidogo, lakini kawaida Mnubi lazima avae 3 piece suit na aweke tai na avae viatu ambayo kwamba inameremeta, ina shine,
Ehe. Mhm.
Yes, these are not shiny enough.
Ah.
na unaongezea juu yake tarbush.
Ehe. Kwa nini ziwe zina shine?
Hiyo ni mila na desturi yetu.
Mhm. Naam.
Namna ambavyo kwamba umeuliza kuhusiana na mtiririko, kuna kitu katika kuwa Mnubi inaitwa kuadibiwa.
Mhm.
Unaadibiwa. Hiyo inamaanisha unafunzwa jinsi ya kuwa Mnubi, jinsi ya kutembea, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuamiliana na watu,
Kula.
Mhm.
jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuzungumza. Mnubi hauwezi mpata akirusharusha maneno ovyo ovyo.
Hey, unataka kusema kwamba Wanubi wote ni wapole?
Ndio majority
Ehe.
Afadhali alifunzwa
Eh. Ah.
ambaye kwamba alifunzwa na akapata ile elimu namna jinsi ambavyo kwamba
ile adabu ya sinia.
Ehe.
ndio.
Ala, umesema kwamba mnafunzwa sasa jinsi ya kuishi maisha. Nini tofauti? Kwa mfano unafunzwa vipi kutembea? Nilidhani kutembea ni kutembea tu.
Kwa mfano
Mhm.
utapata mtoto mdogo ambao kwamba anatembea, kwa mfano anarusharusha mikono.
Ehe.
Utaambiwa kwa mfano na mzee akikuona atakwambia, kijana, usirusherushe mkono.
Ehe. Ehe.
Ama utapata kijana ambao kwamba ana bounce, anaelezewa mtu ambao kwamba ni wa heshima, mtu ambao kwamba anataka kukuwa mtu wa hadhi katika jamii, hafai kutembea akiwa ana bounce. Hata kuna jambo la kushangaza sana ambao kwamba tunaambiwa, wanasema Nubi magiwaga magafa.
Mhm.
Mnubi hata akianguka anguki na upande wa nyuma. Anguka na mbele ama uanguke na kando, lakini usianguke na nyuma.
Aha. Basi mngali mnafunza wale watoto Kinubi, na labda mtu akitaka kupokea mafunzo ya Kinubi unayapata wapi?
Sasa ndo hapo tunaingia sasa, kwa sababu ya westernization na urbanization tuna experience cultural attrition.
Mhm. Yeah. Mhm.
Culture zote zinapotea za Kiafrika. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Kinubi tuliona ni lazima tutafute njia ya kuhifadhi hiyo terebia yetu na hiyo adabu yetu ya Kinubi.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa maana tukaanzisha initiative ya vijana inaitwa Jedi Teriga Teina.
Mhm. Mhm.
Jedi Teriga Teina inamaanisha reviving our heritage. Sisi kurevamp hiyo culture yetu.
Mhm.
Ndio kwa maana tulianzisha mwaka 3 uliopita, na aim yetu kubwa ni kupreserve na kupromote the Nubian culture.
Mhm. Mhm.
Na tunaifanya kwa through kutumia activity tatu.
Mhm.
Ya kwanza ni specialized trainings. Kama juzi tu tulimaliza training ya kufunza kupika chakula ya Kinubi, ambaye ni watoto wakiwa April waliregister karibu 30 students, wakafunzwa kupika chakula tofauti za nini, za Kinubi.
Ah. Ehe. Mhm. Naam. Ehe.
Kama August watasoma Rutan, hiyo lugha ya Kinubi.
Aha.
Kama ni Novemba tunakuanga na ile annual camp ya vijana ya kuwafunza history ya Nubi, Nubian language na hizo vitu zote pamoja.
Naam.
So kuna initiative kama hiyo, na pia kuna investment kwa research. Tunataka kuinvest kwa research na kuandika vitabu kueleza story yetu ya Wanubi. Imefika wakati sisi kama Waafrika inafaa tueleze story yetu wenyewe.
Naam.
Kwa sababu unaona saizi uende kwa internet, ukigoogle hautapata information kutuhusu sisi Wanubi, wa Kenya, wa East Africa.
Ah.
Utapata Nubians kutoka Aswan Adam wapi huko Egypt, lakini utapata kuhusiana na Nubi sisi. Kwa hivyo inamaanisha population ya internet haina information yetu.
Naam, asante sana. Muda umetupa kisogo, naomba tu niulize ujibu kwa sekunde moja. Wanubi wanakula nini? What's your traditional food?
Tuko na tofauti, lakini ile signature na favorite yangu kuna gurusa na bamia.
Next time utuletee. Asanteni sana. Nimekuwa naye mtazamaji Zubeida Jumin, huyu ni mwanamke wa Kinubi. Aidha mtazamaji, nimekuwa naye Halil Kafe ambaye ni katibu mkuu katika mradi huu wa Jedid Teriga Teina, mradi ambao unalenga kuwahamasisha na kuwafunza wananchi na wanadamu kuhusiana na tamaduni na mila pia za Kinubi. Aidha mtazamaji, nimekuwa naye Ridwan Haidar, huyu ni meneja mkuu wa mradi huu wa Jedid Teriga Teina. Aidha mtazamaji, nimekuwa naye mwenyekiti wa NUSO Mohamed Hassan. Nasema asante kwa kutenga muda na kuja kuwa nami kwenye kipindi hiki cha mila na tamaduni cha kila siku ya Ijumaa. Mtazamaji, ndio mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Ruga Ival. Kuwa na usiku mwanana na kwaheri ya kuonana.